Kwa huduma ya visima vya kisasa. Karibu kwetu Castanet Water Technologies, Water Well Drilling. Tunachimba visima virefu, tupo Tarime mjini, Zakafiri. Tupigie kwenye 0745 019 213 au 0769 547 409.
Matangazo 10 yaliyowahi kuiteka soko la Tanzania. Je, unayakumbuka? Moja kwa moja kwenye nafasi ya 10 tuko na Fataki au mzee wa ATM, ambapo takribani miaka 9 iliyopita mpango wa kudhibiti ukimwi Tanzania walianzisha kampeni ya kuwakinga watoto wa kike na wanawake dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, na walitoka na ango ya mwanaume ambaye anawalaghai watoto wa kike kwa kutumia pesa zake au maokoto.
Sasa vipi? Tumekubaliana au vipi mpenzi? Twende basi.
Aka babu, mimi nachelewa tusheni.
Ah, mimi nitakutafutia mwalimu wa tuition akufundishe nyumbani mpaka basi.
Fataki, mzee wa ATM. Leo uko na kidenti hata utuoni.
Ah, poa, nitakupigia baadaye.
Hala, wanakuita ATM?
Eh, si unajua tena ukiwa na mimi hela hata sio tatizo.
Kwa hiyo Fataki huyo favorites wake walikuwa ni wanafunzi au videnti, na alikuwa anatumia pesa ama chips ili kuwarubuni, na hapo ndipo Fataki ilienda viral. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni binti wa umri mdogo ukatembea barabarani na mtu mwenye umri mkubwa akakuita, basi kila mtu alikuwa anaenda Fataki, Fataki.
Leo wapi?
Kule kule kwa jana. Eh, twende basi. Gari nimeiacha hapo.
Hiyo ATM itanishinda babu. Wafuate wale wale, usije ukaniharibia masomo yangu bure.
Shauri yako, bahati huwezi kuipata tena. Najua utanitafuta.
Akutafute nani? Ushindwe na ulegee.
Wakinge uwapendao na Fataki.
Kwenye nafasi ya 9 tuko na Serengeti, Serengeti.
Serengeti, Serengeti.
Lazima utakuwa unalikumbuka hili, ambapo takribani miaka 10 iliyopita Bwana Chui ndio alikuwa talk of the town, na kwenye tangazo hili tunamuona mwanadada Irene Paul akiwa amevaa gauni la harusi, huku Taifa Stars wakiwa na kocha wao Marcio Maximo wakishangilia ushindi wao. So fact moja ambayo Watanzania mpaka hii leo watamkumbuka kocha Marcio Maximo ni kwa sababu yeye ndiye kocha wa kwanza kuiweka historia na kuiwezesha Tanzania kufuzu katika fainali za kombe za mataifa ya Afrika zilizofanyika nchini Ivory Coast mwaka 2009. Yeah, na hii ilikuwa ni baada ya kuiondoa Sudan kwa jumla ya mabao 5-2.
Yeah. Serengeti, Serengeti. It's so cool, cool, cool. Serengeti, Serengeti. Oh yeah, to make celebrations fun. Chui, yeah, he's the right one. Serengeti, Serengeti. It's so cool, cool, cool. Yeah. Nah. Let's go! Oh yeah! Serengeti, Serengeti. It's so cool, cool, cool. Serengeti, Serengeti. That's right, baby. Yeah.
Premium Serengeti Lager. Good times last longer.
Namba 8 tuko na Zantel, na hili tangazo lilifanyika miaka 10 iliyopita. Natumaini utakuwa unalikumbuka. Hivi miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi wewe?
Faraja hii ni msimulie nani? Oh, dunia hii yote humo kiganjani. Uhuru huu usio na kifani, maneno haya umbiki kinywani. Soma alama za nyakati, usije kuja kuhamaki. Tazama usipitwe, usipitwe na wakati. Mtandao huu ni msimulie nani? Maneno haya umbiki kinywani.
Kwenye nafasi ya 7 tuko na Vodacom, ambapo tunamuona Young Dar es Salaam ama Young Dee enzi zake akiwa na Rachel wakifanya tamasha ambalo lilifanyika ufukweni.
Nzuri katika rekodi ya Vodacom Champion duniani.
Na waweka kwenye mstari, njoni wote mnifate, tucheze ngoma yetu ya asili tukiwa sote wana wa mama Afrika, ni wote waliostarabika, umoja wetu ndio muhimili wa taifa.
Kwenye nafasi ya sita tuko na Tanfoam, ambapo tunamuona superstar Mimi Mars au Marianne Mdee akionekana kwenye tangazo la magodoro akiwa na marehemu baba yake. Na kupitia mahojiano na vyombo vya habari alieleza tangazo hilo lilifanyika nchini India na lilichukua takriban siku 3 kushoot, na tangazo hili lilibadilisha sana maisha yake kutokana na kumpatia umaarufu mkubwa pindi alipokuwa binti wa miaka 11 pekee.
Babu, chukua pipi ule.
Mjukuu wangu, mama yako amekukataza usile pipi nyingi.
Ni lazima nimsikilize kila anachoniambia.
Ah, ndiyo. Wazazi wako wanafahamu mambo mengi mazuri na mabaya, mengine ambayo wewe huyafahamu. Wao waliwasikiliza wazazi na wakubwa zao, ndipo wakapata maarifa.
Mimi napenda kula chocolate na ice cream. Si ni nzuri?
Hata katika yale mambo unayopenda kufanya, ni vizuri uzingatie ushauri wa wazazi. Wahenga walisema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Aa, mimi sitaki kuvunjika mguu.
Kwenye nafasi ya 5 tuko na super comedian Joti ambaye anafanya mambo yake akiswitch from character hii na character ile.
Tigo tumefika sehemu ya kwanza.
Dereva,
Mzigo huu ufika kwa mzee Malubadu magorofani kama nilivyokuelekeza, nusu saa uwe hapa.
nimekupata vizuri bosi, kwa mzee Malubadu magorofani.
Na uhakika hutapotea.
Usio na wasiwasi, ushafika. Eh. Ushafika bosi, sio na shaka. Bana kuuliza.
Kuuliza jelo kuelekeza buku mjini hapa hakuna vya bure.
Kwa mzee Malubadu wapi?
Nyosha moja kwa moja, usiende kushoto wala kulia. Mtie buku jelo.
Narudi.
Eh?
Narudi.
Muangalie kwanza.
Ndio bosi. Ndio naingia. Nimeshafika. Nimepotea?
Kutoka Lindi hadi Samonge, Ukerewe mpaka Rombo na kila kona ya Tanzania. Tigo tumefika.
Namba 4 sasa tuko na Jambo Lotion. Natumaini unaikumbuka hili.
Jina langu ni Jambo Kubwa, je, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jambo Katikati.
Na wewe je?
Mimi naitwa Jambo Ndogo.
Ifanye ngozi yako nyororo laini yenye afya kwa kutumia Jambo Lotion yenye vitamini E, mafuta ya gliserini. Jambo ni lotion yako kwa wakati wote na kwa familia yote. Nunua sasa.
Kwenye nafasi ya 3 tuko na Oryx. Sasa tangazo hili lilizua gumzo baada ya legendary Professor Jay kuonekana amevaa kigauni, kapakwa makeup na wigi fulani hivi. Na kwenye tangazo hili alionekana akiimba akiwa anampa somo bi harusi wake, ambaye kwenye tangazo hili ni mwanadada Nargis Mohamed. Lazima sura yake itakuwa sio ngeni kwa sababu alionekana kama video vixen kwenye ngoma ya Azali la Mentali ya Professor Jay.
Asubuhi mtenge chai, chapati, mandazi. Jioni umpikie chakula safi moto moto, chakula pika mwenyewe, sio mtumishi wako. Umfurahishe mumeo. Tumia zawadi hii jikoni kwako.
As you know, Professor Jay alivyokuwa mkali, akaswitch, akaanza kurap na kutupa michano yake ambayo tumeizoea kila siku. Kwenye ile sauti alikuwa akiigizia mwanzoni ambapo alisikika akiimba taarab, ilifanyika by none other than Khadija Omar Kopa, malkia wa taarab.
Mpya na bora, jiko la gas mama, okoa mazingira yawe safi na salama. Achana na mkaa, kuni vingine vya gharama. Unawasha moto, fungua gesi, tazama. Usiogope, ni salama na rahisi kutumia. Jaza gesi ikipungua, ndoto yako itatimia. Kwa afya bora, familia bora na maisha bora, tumia jiko la gesi usije ukadorora. Na kumbuka kumfurahisha mumeo jikoni, na tumaini gesi hii itajenga upendo moyoni. Yeah, tupo pamoja. Ni gesi ya Oryx.
Ni gesi ya Oryx.
So kwenye nafasi ya pili tupo na tangazo ambalo lilifanyika 2012, na kwenye tangazo hili tunamuona Sharu Millionaire pamoja na King Majuto wakiyafanya yao. As we all remember, hawa majamaa ni ma legend.
Kwenye tasnia ya comedy nchini Tanzania, na mpaka hii leo watakumbukwa forever and ever.
Hey, wanna to what, man? Airtime. Umebugi, man.
Tuma na kutoa pesa bure na Airtel Money. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Unachotuma ndicho atakachopokea.
Ladies and gentlemen, wavulana kwa wasichana, na namba moja yetu ni tangazo la Tigo la Du.
Hello? Eh? Du. Du.
Obviously utakuwa unalikumbuka hili, na tangazo hili lilishutiwa miaka 13 iliyopita. That was 2008.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Oh no. Yep.
Ebane.
Yep.
Du.
Yeah.
Ebane. Du.
Everybody is on the phone. It's longer, longer time, 24 hours a day, every day. Talk all day and all night for 1 shilling per second only.
Du.
Tigo, express yourself.
And that's it, my people. Tukutane tena mida na nyakati kama za leo on another Friday, tukikumbushana matukio mbalimbali ya way back. Usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.